Naam, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo, karibu nikuletea matangazo haya hapa ya jioni leo Ijumaa tarehe 26 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo utasikia mengi, mojawapo ni kwamba Misri imetuma wajumbe wake nchini Israeli kuhusu mzozo wa Gaza. Taarifa hiyo utaisikiliza hapa mpenzi mtazamaji. Pia Uingereza imeomba Ujerumani kuipatia Ukraini makombora mazito katika vita ambayo inaendelea kule nchini Ukraine pamoja na Urusi. Pia Blinken amekutana na Rais Xi Jinping wa China katika maongezi yao hapo nchini China. Mpenzi mtazamaji, nchini Tanzania kunaambiwa kwamba kumbukizi ya miaka 60 ya muungano wa Tanzania imefanyika leo hii hapa mpenzi mtazamaji. Kwa hayo machache na mengi, mpenzi mtazamaji, ambatana tu na mimi moja kwa moja. Na sasa tuanze uchambuzi wetu huu. Tunaanzia nchini Misri pale ambapo tunaambiwa kwamba Misri imetuma wajumbe wake Israeli kuhusu mzozo wa Gaza. Serikali ya Misri imepeleka ujumbe Israeli kwa matumaini ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na wanamgambo wa kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Misri imesema leo hii inatuma ujumbe wake nchini Israeli kwa matumaini ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano pamoja na wanamgambo wa kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza, huku ikionya kuwa uwezekano wa mashambulizi mapya ya Israeli katika mji wa kusini wa Rafah unaopakana na Misri huenda yakawa na matokeo mabaya kwa uthabiti wa kikanda. Mkuu wa ujasusi wa Misri Abbas Kamel ameongoza ujumbe huo, amesema kwamba anapanga pia kuiambia Israeli kwamba nchi yake haitovumilia hatua ya Tel Aviv kuwawekea wanajeshi wake karibu na mpaka wa Misri pamoja na Gaza. Hamas kwa upande wake kupitia afisa wake mkuu wa kisiasa amesema iko tayari kukubali kuwa na makubaliano ya kusitisha mapigano na Israeli kwa miaka 5 au zaidi iwapo suluhisho la kuwa na madola mawili zitazingatiwa. Twende nchini Uingereza ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeiomba Ujerumani kuipatia Ukraine makombora. Aliyewahi kuwa waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace amemtolea wito kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kukubaliana kuipatia Ukraine makombora ya masafa marefu. Wanasema Ujerumani imekuwa ikipinga hatua hiyo ya kuipatia makombora hayo Ukraine licha ya mito ya kila mara kutoka Kiev. Alliance amesema ingawa anatambua sababu za kansela huyo kuwa na wasiwasi na uwezekano wa kusambaa kwa mzozo, lakini wasiwasi huo hauna msingi wa kuongeza kuwa wameshuhudia kwenye mzozo huo Urusi ikivuka mipaka yake. Amesema wanaweza kupatia Ukraine makombora hayo na kuwapa maelekezo ya mahala wanapotaka yatumike, akiamini kwamba Ukraine itakuwa tayari kuheshimu maagizo hayo. Alliance aidha amekosoa juu ya mawasiliano duni ambayo amesema yanadhoofisha hata zaidi ya msaada wa Ujerumani nchini Ukraine. Nchini China kule tunaambiwa Blinken amekutana na rais wa China Xi Jinping mjini Beijing. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken amekutana na mwenzake wa China mjini Beijing na kujadili hatua ya China inayopingwa ya kuiunga mkono Urusi. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken amekutana na mwenzake wa China kujadili hatua ya China inayopingwa ya kuiunga mkono Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine, mgogoro wa Taiwan pamoja na masuala ya biashara. Wawili hao pia wamejadili juhudi za kuendelea kuimarisha mahusiano yao. Katika mkutano wao uliodumu kwa zaidi ya masaa 5, Wang amesema mahusiano kati yao yanaendelea kuwa thabiti, lakini bado wanatofautiana katika mambo fulani, na hilo linafanya mazungumzo kati yao kuwa ni magumu. Baadaye Blinken alikutana na rais wa China Xi Jinping aliyemwambia kwamba ni muhimu kwa mataifa hayo mawili kuwa na washirika kuliko mauadui. Amesema bado kuna masuala kadhaa ya kusuluhishwa na bado kuna muda wa kufanya hivyo. Katika habari picha ni rais wa China Xi Jinping pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni ya Dira ya Dunia moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Sisi tunachambua matangazo haya huko na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa turudi katika bara la Afrika. Hapo tunaambiwa Burkina Faso imesitisha Kwa muda matangazo ya BBC kwa kuripoti madai ya mauaji. Mamlaka ya kudhibiti vyombo vya habari nchini Burkina Faso imesitisha kwa muda wa wiki 2 vipindi vya BBC Africa na Sauti ya Amerika kwa kurusha ripoti ya Human Rights Watch inayolishutumu jeshi la Burkina Faso kwa kudhuru dhidi ya raia. Upatikanaji wa tovuti na majukwaa ya kidigitali ya BBC pamoja na VOA pamoja na Human Rights Watch pia umesitishwa ndani ya Burkina Faso. Kwa hivyo BBC pamoja na VOA kupitia waandishi wao huko Burkina Faso waliamriwa kwa njia ya simu kuacha mara moja kutangaza tena kipindi hicho kwenye majukwaa yao yote. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Angles Information la Burkina Faso liliripoti. Baraza Kuu la Mawasiliano CSS ilionya zaidi ya vyombo vyote vya habari vya humu nchini dhidi ya kusambaza makala hiyo. Anakuambia ilitishia kuwawekea vikwazo wanaokiuka agizo hilo. VOA ilisema katika makala iliyochapishwa siku ya Ijumaa kwamba inasimama na kuripoti kuhusu Burkina Faso na inakusudia kuendelea kuangazia kikamilifu kabisa kwa haki shughuli za nchini humo. HRW ilichapisha ripoti hiyo siku ya Alhamisi ikishutumu jeshi la Burkina Faso kwa kuwaua raia 223 mnamo tarehe 25 Februari kaskazini mwa nchi hiyo. Mnamo Disemba 2023 taifa hilo la Afrika Magharibi lilifungia gazeti la Ufaransa likishutumu kwa kuripoti mapendeleo. Pia anakuambia ilisimamisha vyombo vingine vitatu vya habari vya kimataifa kwa nyakati tofauti mwaka jana, ikiwa pamoja na jarida la lugha ya Kifaransa, kituo cha televisheni cha Ufaransa pia na shirika la habari la Ufaransa la Ufaransa 24. Na moja kwa moja tunadondokea Afrika Mashariki pale Kenya, ambapo tunaambiwa jeshi la nchi hiyo limefanya operation kuwaokoa wahanga wa mvua kubwa iliyosababisha vifo. Jeshi la Kenya limefanya operation siku ya leo kuwaokoa wahanga wa mvua kubwa iliyosababisha vifo vya dazeni za watu kote Afrika Mashariki katika muda wa mwezi mmoja uliopita. Takribani watu 45 wamekufa katika mafuriko nchini Kenya tangu mwezi Machi, ikiwa ni pamoja na 10 tangu Jumatatu, shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema. Sehemu kubwa za jiji kuu la Nairobi pamoja na miji mingine mikubwa zimefurika maji, hali iliyowalazimu maelfu ya wakazi kuondoka katika makazi yao. Collins Obondo anakuambia mwenye umri wa miaka 38 alipoteza takriban jamaa zake wanne kwenye mafuriko ya Jumatano katika mtaa wa Mathe wenye makazi wengi katika jiji la Nairobi ambao uko kando kando ya mto Nairobi. Rais wa Kenya William Ruto alisema katika mkutano wa maafisa wakuu serikalini kwamba wanajeshi wanatumwa kusaidia shughuli za uokoaji. Naibu wake amesema kwamba kituo cha kukabiliana na dharura kimeanzishwa siku ya jana. Na katika nchi ya Tanzania, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa idadi ya vifo kutokana na mvua hiyo imefikia 155. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameliambia bunge siku ya jana mamia na maelfu wamelazimika kukimbia makazi yao nchini Burundi. Wanasayansi wanasema kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yanasababishwa na matukio ya hali ya hewa kali na ya mara kwa mara. Twende tukaangalie yanayoendelea kule nchini Sudani, ambapo tunaambiwa wakulima Sudani Kusini wamehofia kupoteza soko la mazao yao. Wakulima wa Sudani Kusini ambao wamekuwa wakiyategemea mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayofanya kazi nchini humo, sasa wanasema wanahofia kupoteza soko lililopo tayari kwa mazao yao iwapo Umoja wa Mataifa utatekeleza tishio lake la kupunguza operesheni zake katika taifa hilo changa duniani. Hii imekuja baada ya Marekani, Umoja wa Ulaya pamoja na Uingereza kuelezea wasiwasi kuhusu uamuzi wa Juba wa kuweka ushuru katika baadhi ya bidhaa zinazonunuliwa na UN. Tume ya Umoja wa Mataifa ya kulinda amani Sudani Kusini tayari imepunguza operesheni zake za usalama huko Sudani Kusini. Wanasema mjumbe maalum wa kamati kuu ya Umoja wa Mataifa Sudani Kusini Nicholas amesema hatua ya Juba kutoa kodi katika huduma mbalimbali zimetolewa na UN huko Sudani Kusini kutasababisha matokeo mabaya yakiwemo kukatwa kwa misaada ya kuungwa mkono na huduma nyingine za kibinadamu.
Katika taarifa ya pamoja ya Marekani, Kanada, Umoja wa Ulaya, Ufaransa, Ujerumani, Japani, Uholanzi, Norway, Sudani, Sweden, Uswizi pamoja na Uingereza wanaishutumu Juba kwa kuweka kodi katika vibali kadhaa na ada kinyume na utendaji wa kimataifa na sheria za Sudani Kusini. Wanasema hizi ni pamoja na kibali cha uidhinishaji wa e-Poptarium, tozo ya forodha, noti ya kielektroniki ya kufuatilia shehena, uchunguzi wa maabara ya mgao wa chakula na ada ya kusindikiza vitu vya usalama. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende nchini Tanzania. Tunakutana na taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba kumbukizi ya miaka 60 ya muungano wa Tanzania imefanyika leo hii hapa. Tanzania imeadhimisha miaka 60 ya muungano ulioasisiwa mnamo Aprili 26 mwaka 1964 na kuziunganisha dola mbili iliyokuwa Jamhuri ya Tanganyika pamoja na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hoja kadhaa za muungano zimekuwa zikitolewa na wengi wakiamini kuwa hazijapatiwa suluhu, na hoja hizo hupewa majina mbalimbali kama kero au changamoto. Upande wa serikali zote mbili zimekuwa kila mara zikitangaza kuwa ni muungano wa Tanzania ni wa kupigiwa mfano duniani, huku ukielezea kuwa upo salama na kuimarika zaidi, tofauti na maoni ya wananchi wa pande zote mbili. Hoja ya usalama wa muungano haionekani ila uzito wa wakosoaji wake, hasa Wazanzibari ambao wanadai kuna tatizo ndani ya muungano na kwamba lengo lake kuu ikiwa ni kuibana Zanzibar. Wanakuambia kwamba wakosoaji hao wanadai muungano huo unapaswa ubadilike pia kwenye haki za washirika wa muungano kama ilivyopendekeza tume ya Jaji Warioba ya kukusanya maoni ya kuandika katiba mpya mwaka 2014, mapendekezo ambayo yaliondolewa na Bunge la Katiba. Mojawapo ilikuwa ni pendekezo la muundo wa serikali tatu badala ya mbili zilizopo sasa. Vijana ambao wamezaliwa baada ya muungano wanaona muungano huu ni mzuri na unapaswa kuendelezwa. Wadadisi wengi wanaamini ubora wa muungano ni ule ambao utakuwa ni wa haki, uwazi na ushirika na kutekeleza kwa dhati matakwa ya katiba. Maoni ya wazee wanaona wajibu wa wasimamizi wakuu wa muungano ni kuhakikisha kuwa mambo walioyataja katika katiba, kwa mfano kuundwa mfuko wa pamoja wa fedha pamoja na mahakama ya katiba kama suluhu ya changamoto kubwa zinazokabili muungano huo. Hayo ndo nilikuwa nimekuandalia jioni hii hapa, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na tulikuwa tunachambua huko moja kwa moja, tumekuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie jioni njema.